Unapomzungumzia AGGREY ni moja kati ya watu ambao walikuwa wa karibu sana wa kwake Paula na Kajala, lakini pia kama umekuwa ukifuatilia vizuri maisha ya Kajala na Paula utaelewa kwa kiasi gani huyu jamaa alikuwa akiplay part kwenye maisha yao, hata kipindi ambacho Harmonize anataka kurudi kwa Kajala alimtumia sana jamaa, alimwahidi gari na kumwambia endapo atahakikisha wamerudiana basi atapewa gari, na of course alijaribu kwa namna zote kuhakikisha Kajala anarudi kwa Harmonize, na Mwenyezi Mungu alivyokuwa mtukufu likafanikiwa hilo, so akawa amejishindia na kujinyakulia vizawadi vya hapa na pale. Uswaiba ukazidi kukolea, mambo yakazidi kuwa matamu kinoma noma. Lakini kilichokuja kuleta utata juzi bana, alionekana kwenye shughuli, tena kwenye shughuli ambayo alionekana ilikuwa ni shughuli ya Nandy, na alikuwa very close na Faima, na kama mnavyofahamu Faima, Paula pamoja na Kajala ni paka na panya kwa sababu ya Rayvanny. So alionekana akiwa naye wakiimba nyimbo ya taarabu, tena ilikuwa ni vijembe ambavyo dhahiri vilikuwa vinaonekana vinarushwa kwenda kwake Paula na mama yake, jambo ambalo lilipelekea stori nyingi sana na watu kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kuhoji ni nini exactly kimetokea kinaendelea mpaka jamaa kahama kambi. Of course haijaishia hapo tu, kupitia Insta story yake siku ya jana ameweza kushare jumbe ambazo zimezua gumzo na kupelekea stori za hapa na pale, baada ya yeye kuandika ujumbe akisema kama kutumika tushatumika sana kwenu bila faida yoyote, kila mtu afanye yake, sasa nimechoka, nimewachoka pia. Ameandika hayo kwa ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story. Lakini pia hakuishia hapa, aliandika ujumbe mwingine akisema mnavyotaka nataka, ukiruka na ruka na mimi, yani tunarukiana pambe tu. Sasa Juma Lokole alikuwa moja kati ya watu ambao aliliona hili na akaliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, tena kwa posti ya kawaida kabisa, kisha akafurahia sana kwa kusema hapo kwanza ncheke, imekuwaje tena jamani? Anajiulizisha kiunafiki Juma Lokole kana kwamba hafahamu kinachoendelea, lakini kwamba sio kwamba hafahamu, anafahamu vyema kwa sababu ukitizama saizi AGGREY amekuwa upande wa Faima na ni timu Faima kindakindaki, huku pia akirusha vijembe kwa Paula na Kajala. Sasa watu wanajiuliza hili bifu lipo kati ya Paula na AGGREY ama kati ya Kajala na AGGREY, kwa sababu wote walikuwa ni watu wake wa karibu na wote alikuwa akiwacherish na kuwathamini sana, lakini mwisho wa siku amewaacha kindakindaki na anawarushia madongo ya hapa na pale kupitia watu ambao wao ni maadui zao. Hajaishia hapo, kuna posti nyingine alishare akasema cha kubimbi limbukeni. Sasa anasema mtu fulani hivi mjinga mjinga. Sasa watu wanahoji huyo mtu ambaye anamsemea AGGREY ni nani, Paula ama Kajala? Of course watu wengi wamedai ni Paula kwa sababu alionekana akiwa na Faima na vijembe vikirushwa kwenda kwake Paula. Nawezekana Paula baada ya kuona kilichotokea ilibidi amfuate na kumhoji. So design fulani kama AGGREY akakasirika fulani hivi na akaamua kuanza kurusha maneno hadharani akiyatupa kwake bibie Paula. Of course pia Paula kuna ujumbe ambao aliushare akisema kwamba yeye kuringa bila kujua ulichonacho hakitadumu ni ujinga na nini na nini, ni kama kijembe hivi. So utaweza ukaona kwa kiasi gani kuna vita ya chini chini inafukuma, inaendelea kukua huko chini kwa chini, inaendelea kusababisha vita, inaendelea kulindima, inaendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, lakini pia wahusika hawataki kufunguka bayana kwa uwazi kabisa kuhusiana na kila kitu. Huyu AGGREY alikuwa ni mtu wa Kajala kindakindaki, na alipo Kajala basi na yeye atasapoti kwa asilimia zote 100. That's why pia alikuwa akimsapoti sana Harmonize, lakini saizi bana, ukipita posti zake nyingi anamsifia sana Diamond Platnumz, kumaanisha kwamba saizi ametoka kabisa upande wa Kajala na hataki tena Zile mambo za kuendelea kumsifia Kajala na Paula kwa njia na namna yoyote ile. So kutokana na hivi vitu, mavitu mengi, mastori mengi, maneno mengi yameibuka kwenye mitandao ya kijamii, kila mja anafunguka la kwake, lakini watu wengi wanadai kwamba tayari Kajala na Paula wamemtibua Gray na chanzo cha wao kumtibua hakijawekwa bayana, ndicho kinachowachanganya wengi. Wengine wakihoji labda lile lijigari aliloahidiwa na Harmonize kwamba angelipata baada ya Kajala kurejea kwake halijaweza kufanikiwa, ndio maana akakasirika na kaamua kupanda upande, kwa sababu anasema ameshatumika sana na hataki tena kutumika bila ya faida. So utaweza kuelewa kwa kiasi gani ana maumivu, kwa sababu kuna vitu aliahidiwa na akafanya kila lililowezekana kuwaonyesha upendo ili tu yale ambayo wamemwahidi waweze kuyatimiza, alafu mwisho wa siku wakashindwa kuyatimiza na kumkwaza kinomanoma. Ndio maana kwa hivi sasa Gray anayarusha madongo, na kama mnavyofahamu, lendapo lolote baya linatokea kwa upande wa Harmonize, upande wa pili WCB Wasafi ni sherehe, so anapewa promo za kutosha Gray kutokana tu na yeye kuchange motion na kuhama kutoka upande wa kwake Harmonize na kurudi huu upande wa pili. Saizi hata Juma Lokole anamposti kinoma noma. Nimeona vitu vimezidi kuwa vingi kutokana na haya na mambo yanazidi kusemwa kwa wingi sana, huku pia yakisababisha stori za hapa na pale, na hivyo kufanya vitu vizidi kuwa vingi, ijapokuwa tu muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Sasa nataka mpenzi mtizamaji unambie haya maneno ya Gray, kama wewe unafuatilia sana hizi drama za hawa mastaa wetu kwa social media, unahisi yamemlenga nani, Paula ama Kajala? Na unahisi ni kitu gani ambacho kimemfanya Gray akahama kutoka upande wa Paula na mama yake Kajala mpaka kuhamia kwa Faima na kuwa team Diamond Platnumz kindakindaki? Mie sijui sababu, lakini nahisi wewe utakuwa unaifahamu, hivyo iandike sababu yako hapo chini kwa box la maoni, na mie kwa uhakika na kujuza tu, sito hasteti kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo nimekuletea sasa hivi. Kingine, natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe ambayo unanifuatilia hapa kukusihi na kukukumbusha tena na tena, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kwa uwazi na uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nkikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu kwa muda huu mie sidhani kama kuna lingine la kushia na wewe zaidi ya kukuaga kwa kusema tu kwa heri.